Kwa hiyo wachungaji wenzangu, msiombe watoto wenu kupelekwa shule ya vipaji maalum baada ya kufa, na wamekufa vibaya. Ukifa na dhambi hatubadilishi. Naona mmeshaanza kulalamika huko. Sasa narudia tena unisikie vizuri. Ukifa na dhambi haubadilishiwi namna ya maisha. Tengeneza maisha yako mwenyewe. Usidhani sala za mwisho zitakusaidia. Sisi tunaweza kusema wachungaji, sasa wewe utamlazimisha Mungu amweke mahali pema peponi. Hivi kweli Mungu hajui mahali pa kuweka mtu? Mimi nauliza tu jamani. Ndio nimeshaanza kuhubiri hivi. Mungu hajui mahali pa kuweka mtu mpaka afundishwe na mtu aliyevaa tai kama mimi? Ndio amwambie amweke mahali fulani. Huwa anasema hivi, mbona wewe ukilima mahindi tukija kukuambia weka na magunzi chumbani utakubali? Jamani, si tunataka tusaidiane? Leo ni siku hii mwisho, Mary maisha yake yamefikia mwisho, ndio tunampeleka kaburini. Lakini tusipakane mafuta kwa mgongo wa chupa. Wa Tanzania huwa wanasema hivi. Ni vizuri tukaambiana ukweli, ili unapoenda kaburini ujue pa kuelekea. Unaenda mashariki au magharibi? Kwa sababu pia niliwahi kusema falsafa yangu, jehanamu lazima iwe magharibi. Kwa ufundi wa Mwenyezi Mungu hawezi kuiweka mashariki alafu sisi tukakaa magharibi, ataleta matatizo. Lazima jehanamu iwekwe magharibi, washindi na watakatifu wakae mashariki, wanakula hewa huko. Karibuni kwenye neno la Mungu. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 14. Napenda nikuletee ujumbe wa neno la Mungu sasa. Sura ya 14 mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 6. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Naomba niombe. Naomba tuwe kwenye ibada ya pamoja. Kwa majina yangu naitwa Gaspar Mdimi, ni mchungaji wa kanisa la Mahali Pamoja la TAGNC. Tuko pale Sabasaba karibu na shule ya msingi hapo kwa uwanjani kwa juu kuna kanisa letu. Kuna kanisa la AIC hapa, lakini la kwetu liko nyuma hapo. Basi ndiko mahali tunakoabudu. Naomba nizungumze leo juu ya njia ya kweli iendayo uzimani. Njia ya kweli iendayo uzimani. Kama kuna kitu mwanadamu anatamani katika maisha na siku zake ni uzima wa milele. Ungemwambia mtu kwamba wewe hutaenda kwenye uzima wa milele, mtagombana hata kama amelewa. Ukimwambia wewe utakwenda jehanamu, mtagombana hata kama afikaji msikitini ama kanisani. Kwa sababu watu wanatamani kwenda kwenye uzima wa milele, lakini watakwendaje? Hapo ndio mtihani. Kwa hiyo nataka nikupe elimu hii kwa dakika chache kwamba utafikaje kwenye uzima wa milele. Labda niulize swali la uchokozi. Wangapi wanataka kwenda jehanamu? Wanaotaka kwenda jehanamu mikono juu. Shetani amepata sifuri. Haya, wanaotaka kwenda peponi kwa Mwenyezi Mungu mikono juu. Kwa watu wote wanataka kwenda. Lakini ukitaka kwenda mahali lazima ujue njia. Kama njia hauijui, utahitaji mtu anayejua akuonyeshe njia ili ufike mahali unapotaka kwenda. Sasa Sasa leo mchana mimi nataka niwaonyeshe njia. Semeni amina. Nimeona mzee wetu wa kanisa amehangaika sana pamoja na ndugu waliofiwa. Wengine hawajui kuelekeza. Utaelekeza mpaka utachoka, simu itaisha chaji. Anahangaika kukuelekeza, hajui namna ya kuelekeza. Lakini pia kuna watu wanaelekezwa hawajui kuelekezwa. Unamwelekeza anaelekea kwingine. Sasa sisi wachungaji tunasema ukitaka kuelekea mbinguni njia ni moja, hii hapa ifuate, inaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Kulikuwa na watu wako na Yesu wakamuuliza Yesu. Kwanza alianza kutoa faraja, na mimi nitoa faraja kabla ya kueleza njia. Msifadhaike mioyoni mwenu, wanafamilia, msifadhaike. Mungu tunayemwamini anaweza kufanya kitu kwenye mioyo yenu. Huyu Yesu anatosha kwa faraja. Kingine kinachoitwa Roho Mtakatifu anasema atakuja ndani yenu, atakuwa faraja yenu. Ninamuomba huyu Roho Mtakatifu aje ndani yako Melkizedeki, ndani ya watoto wako, aje ndani ya familia yako, ndani ya familia ya marehemu na ndani ya wote wanaohusika, alete faraja. Huyo anaweza. Sina nyongeza ya kuendelea kusema. Namuomba awafariji. Hayo maneno naomba yatoshe, nishughulike na hii jamii iliyoletwa na Mary leo. Wakaambiwa na Yesu, mimi naondoka, halafu naenda kuandalia mahali ili nilipo nanyi muwepo. Huyu jamaa nampenda. Waga hana imani. Yesu alipofufuka akasema mimi sitaamini mpaka nishike ubavu. Lakini siku ile alikuwa na pointi ya maana. Akasema, Bwana Yesu, unasema unaondoka, si tutakujaje huko, hatujui njia. Yesu akatoa maelekezo, akasema umekuwa na mimi siku zote Tomaso, usinijue? Akasema mimi ndimi njia. Nisikilize, tamaliza kwa muda mfupi, mwenye masikio anisikie na aelewe. Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Sasa sikiliza maneno ya mwisho. Mtu, kama wewe ni mtu sema amina. Mtu haji kwa Baba, mtu hatafika mbinguni, hatafika peponi unakotaka kwenda, mahali ambapo umepatamani sana. Mtu binadamu hataweza kufika huko bila Yesu. Hii nainyosha kabisa, sipindishi kamba, ili nikifika mbinguni siku ile nisidaiwe, nisiambiwe nilikukusanyia watu hukuwaambia ukweli. Na waambieni ukweli. Mtu hawezi kufika mbinguni asipomwamini Yesu Kristo, kwa sababu amesema yeye ndiye njia ya kweli inayofikisha watu uzimani. Kama una shauku mchana wa leo, kama una hamu ya kufika kule, Yesu ni wa muhimu. Yesu ni wa lazima. Unajua, sikiliza, hatumpigii debe. Sikiliza nikwambie, hatumpigii debe. Dhambi haiondokagi bila kumwagika damu. Sasa siku Mungu anatafuta namna ya kukomboa mwanadamu, alitaka damu, na hiyo ikanushiki na dhehebu lolote. Mungu anataka damu. Wenzetu wa Agano la Kale walichinja wanyama ili ipakwe kwenye madhabahu na kwenye maeneo ambayo yanasababisha watu kusamehewa. Sasa ilipofika na akasema kabisa kwamba damu ya fahali na mbuzi na ng'ombe hazikuweza kuwatakasa kabisa watu waliomwendea, zilifunika dhambi. Sasa ikatafutwa damu itakayoondoa dhambi za wanadamu, ni lazima iwe damu takatifu. Sasa alipoangalia duniani kwa mujibu wa Zaburi ile 53, anasema Mungu aliangalia akaona wote wameoza, wote wametenda dhambi, wote manabii, wote mitume, wote wachungaji, hakuna mtu atajisifia. Hata wachungaji walioko hapa tuliwahi kuzionja dhambi. Mtakatifu ikaondoa dhambi za wanadamu.
Alipokosa duniani akaona aende huko kwake mbinguni. Kwake mbinguni ni watakatifu hawana damu. Malaika watakatifu hawana damu. Yesu mtakatifu hana damu. Roho Mtakatifu mtakatifu hana damu. Mungu mwenyewe mtakatifu lakini hana damu. Na inatakiwa damu. Kwa hiyo ikatafutwa na namna ya kufanya ili kwamba ipatikane damu. Ili ipatikane damu, akaamua Yesu aje aingie kwenye tumbo la Mariamu. Na Mariamu kabla ya kuolewa apate mtoto, kwa sababu akiolewa atakuwa na damu ya huyu huyu binadamu ambayo haiko sawa. Kwa hiyo Mungu akaamua aweke kiumbe ndani ya mwanamke, yeye mwenyewe Mungu. Tukisema Yesu ni mwana wa Mungu, wengine wanagomba, wanasema Mungu hajawahi kuoa. Mungu hajawahi kuoa na hataoa, lakini yeye kutengeneza binadamu ni kazi yake. Hata hawa mnaowazaa bila yeye hawatatokea. Usifikiri kuzaa wewe ni nguvu zako, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Asipoziweka hupati mtoto mpaka utafariki. Utakwenda mpaka Ujerumani, utataka uwekewe hata kwenye kopo, hatawezekana. Mungu ndiye anayetupa watoto. Ndio maana akizaliwa tunasema Mwenyezi Mungu ametujalia. Tuko pamoja? Na hao wote kwanza ni wa kwake eti. Tunawaita tu kwa jina lako kwa sababu walizaliwa kwenye sebule yako. Lakini binadamu wote ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akamleta Yesu akamweka ndani ya tumbo la Mariamu. Alipozaliwa ni mtakatifu na hakuwahi kufanya dhambi. Hii dunia nzima inaelewa, sihitaji kufundisha hapa. Wote mnaelewa. Kama uelewi, nifuate kanisani, nitakuelewesha zaidi. Pelekwa kwa mahakimu wa wakati ule, wakasema hatuoni kosa juu ya mtu huyu. Wale wakatabiri wakasema asulubiwe tu, damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Hao wakasema hivyo ni Waisraeli hao, na iko juu yao. Wanateseka hapo kwa sababu walisema damu yake na iwe juu yetu. Hiyo damu sasa ndiyo inayotakasa wanadamu. Hiyo damu sasa ukiipokea ndani ya moyo wako, ukamkaribisha Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye damu yake, Biblia inasema damu yake Yesu mwana wake yatusafisha na dhambi yote. Sema amina. Bila damu ya Yesu, ndio maana amesema mimi ni njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama una uwezo wa kujadiliana na kubishana na Mwenyezi Mungu utafanya hivyo, ila mimi mchana wa leo nimekuambia njia ya kweli ni Yesu. Ukitaka kwenda mbinguni, Yesu. Unataka peponi, Yesu. Biblia ikasema katika kitabu cha Mithali sura ile ya 16 mstari 25, anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni njia za mauti. Kuna watu wana aina fulani ya njia zao, na wengine tuko hapa jamani, tunachosha mpaka wachungaji eti na viongozi wa dini. Tunaenda tunaambiwa, unaelekezwa, lakini unatoka pale unapitia baa. Mimi nilikuwa na baba yangu mdogo alikuwa mwalimu wa dini, ndiye aliyeleta dini yetu pale kijijini, lakini tukitoka ibada hiyo anatukabidhi vitabu vya nyimbo na vya ibada, yeye anapita kwenye baa. Kama sasa mimi nilikuwa mdogo, naangalia huyu mtu ametoka kula sakramenti sasa hivi anapita baa, alafu anatamani kwenda mbinguni. Atafika kweli huyu? Mimi najiuliza, baba mdogo atafika kweli kwa mtindo huu? Atafika kweli? Umetoka msikitini halafu unaenda kuvamia mke wa mtu, utafika kweli? Mimi sikuelewi ujue. Watu wanalala, wao unatoka, unakuwa jambazi, alafu unategemea kwenda peponi. Utafika kweli? Umeoa na mke wako unamwachaga amelala, unamdanganya, unaenda kuangalia mpira wa Ulaya.
Unaenda kwa mahawala zako, utafika kweli? Malaya, kumbe mpira wa malaya. Utafika kweli? Na yamefanywa na hawa hawa. Usidhani hawa waliofanya haya hawana msikiti au hawana kanisa, wanayo, lakini ndio waliobaka usiku wa jana. Alafu wanasema wataenda peponi. Wapelekeeni taarifa, mchungaji anasema mtafika kweli? Naomba ujihoji, kwa sababu wewe unajua maisha yako. Tusianze kutaniana hapa, tukifanya utani tutakupoteza. Mimi nikifika kwenye kuhubiri sina utani, tutakupoteza wewe. Alafu Mwenyezi Mungu hajali huyu ni askofu wa TAG jimbo la Singida katikati, hajali. Mungu hajali huyu ni shehe, Mungu hajali huyu ni askofu wa RC, ni shehe wa msikiti wa mjini kati, sijui ni nani, sijui ni mzee wa kanisa, sijui wengine mnatutatiza. Mzee wa kanisa anabaa, tutafika kweli? Wewe utaenda peponi kweli? Unajua mimi nakwambia ukweli, ndio nimesema uzuri wa msiba, kwa sababu kama uambiwagi ukweli hapa mimi ndio nakwambia. Nizimia mic. Mimi nahubiri alafu unakataza watu wasisikie. Wewe utafika kweli? Na hiyo design yako ya maisha utafika kweli? Unatesa familia yako namna hiyo, utafika kweli? Unatesa mme wako namna hiyo, utafika kweli? Unatesa mke wako namna hiyo, utafika kweli? Hapana. Unatamani kwenda lakini hutafika. Njia ya kweli, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Unajua hayo mambo binadamu huyataki, ile unalazimishwa na ibilisi shetani, yule anayekufanya uende kwenye mambo mabaya, wala sio kiongozi wako wa dini, wala sio mzee wako, wala sio baba, wala sio mama. Ni roho fulani ambazo zinawaingia wanadamu, zinakaa ndani yako, zinakusukuma unafanya mambo mabaya, na hazitolewi na dhehebu. Hakuna dini inaweza ikatoa dhambi. Sikia nikwambie, haipo. Ndio maana watu wana dini zao, lakini hivi namaliza kuhubiri, wengine wanasema wanatuchelewesha, anataka aende kilabuni huyu naye, alafu na peponi anataka kwenda, na anasema unatuchelewesha, tunataka kwenda kunywa. Nenda kanywa, lakini cha moto utakiona. Kuna siku utaingia tu hapa na watakusindikiza kwa maneno mazuri, mweke mahali pema peponi huyu. Mlevi awekwe mahali pema peponi. Wewe si unajua walevi wakizidiwa walikuwa wanafika chooni, baadaye hawafiki. Sasa wakienda mbinguni na huko hamna choo, watataka waletewe gongo, watataka waletewe bia. Unajua mimi nawaambieni, siku moja, ngoja nitoe ushuhuda niwaache mwende. Siku moja nikaalikwa, wanabariki watoto. Nikasema hata sisi TAG tunabarikiki, tuna sherehe. Akaniita rafiki, nikasema twende. Nikaenda na mzee wangu wa kanisa. Kufika, yani nakaa tu askofu wa watu, nimekaa hivi, ikaletwa crate, sizijui zile chupa, sizijui chupa ngeni zikaletwa. Nikaambiwa unakunywa hivi. Nikasema kwani ni nini? Kwani si bia? Nikamwambia mzee twende haraka kabla picha hazijachukuliwa. Na yuko hapa mzee wa kanisa Sukina Tania, yuko hapa. Na wale watu walitoka kwenye ibada ya kubariki watoto, watafika kweli? Hiyo ni swali langu tu, mimi najiuliza. Kama wewe ujiulizaji, kujiuliza mimi maswali hunikatazi, watafika kweli?
Njia ya kwenda kwenye uzima.